E bwana, mambo vipi? Inaitwa Mr House Decoration. E bwana, leo nina nyumba ya vyumba vinne. Umeona bwana, ni nyumba ambayo imepauliwa kwa upauaji wa kawaida kama ambavyo unavyoona, lakini ni nyumba ambayo naweza kusema ni ya kishua sana, yani rangi zake zimepoa. Kwa watu ambao wanahitaji nyumba za kiutu uzima, nyumba ambazo hazina marangi rangi, basi hii ni nyumba fulani ambayo ipo vizuri sana, inatanga stone kama ambavyo unavyoona baadhi ya sehemu, lakini pia ni nyumba ambayo ndani ina room nne na room mbili zina vyoo ndani, lakini room moja ndio master kubwa ambayo ina changing room pia, na room mbili ni room ambazo hazina vyoo, yani ni single room. Lakini pia ina sitting room, ina dining, ina open kitchen, ina store. Umeona bwana, ni ramani fulani ambayo mikato yake ya ndani ipo vizuri sana, yani ukiijenga huwezi kutamani kujenga tena, kwa sababu ni nyumba ambayo inaishi all the time, yani muda mwingi waga haipiti kwenye model yake na kuwa ni ya kisasa zaidi muda wote. Kwa hiyo kwa wadau ambao wanatamani kujenga nyumba ambayo yani haishiwi na fashion, basi hii ni nyumba fulani ambayo inawafaa sana. Na mimi leo nimeifanyia BOQ kwa maana ya bill of quantity kuanzia kwenye hatua ya msingi mpaka kwenye kuipaua. Sasa twende moja kwa moja kwenye budget, lakini kama una peni na karatasi unaweza kuandika vifaa ambavyo naenda kuvisema hapa kuanzia kwenye hatua ya msingi mpaka kwenye hatua ya bati, ili mwisho wa siku uweze kujua pindi utakapotaka kujenga nyumba hii uwe na kifaa gani na uwe na idadi ya vifaa vipi na vipi, vipi viwe kiasi gani, tofali ziwe kiasi gani, mchanga kiasi gani. Kwa moja kwa moja twende kwenye hatua ya msingi. Hii nyumba kwenye tofali za msingi zimeingia tofali 2100 na kwenye tofali za boma kwa maana tofali za kusimama zimeingia tofali 3100. Kwa hiyo ukichukua 2100 ukajumlisha na 3100 unapata tofali 5200. Lakini pia tuna mifuko ya simenti ambayo tumetumia mifuko ya simenti 115, na hii mifuko ya simenti imetumika kujengea msingi, boma pamoja na vibaraza vyake kama ambavyo unavyoona kuna baraza hapo mbele. Lakini pia tuna mchanga ambazo tumetumia tilipu 3 lori la cubic mita 20. Lakini pia tuna kokoto ambazo tumetumia tilipu 4 lori la cubic mita 4. Tuna nondo za milimita 12 ambazo tumetumia pisi 60 kwa ajili ya kufunga mkanda, nguzo pamoja na renta. Lakini pia kwenye swala zima la kufunga hizi nguzo pamoja na mkanda wa chini pamoja na wa juu tumetumia lingi, na lingi ambazo tumetumia lingi za 5 kwa 4 ambazo tumetumia pisi 225, hizo ni kwa ajili ya renta. Lakini pia tukatumia lingi za 6 kwa 6 pisi 42, hizo ni kwa ajili ya nguzo. Na mpaka hapo kwenye swala zima la kuijenga nyumba yetu mpaka kwenye hatua ya boma tunakuwa tumemalizana nayo. Kipengele ambacho kimebaki ni kipengele cha kupaua. Kwa hiyo kwenye kupaua pia tumetumia mbao za 2x2 pisi 81 ambazo tumetumia mbao za futi 18. Lakini kwenye 2x4 tumetumia pisi 102. Umeona bwana. Lakini kwenye swala zima la misumari ya nchi 3 na nchi 4 kwa ajili ya kench tumetumia kilo 20 kilo 20. Misumari ya pakti kwa maana misumari ya kofia tumetumia pakti 45. Na kwenye swala zima la bati zimeingia bati 130. Yaani hiyo nyumba unayoiona zimeingia bati 130, bati ni za futi 10. Kwa mpaka hapo idadi ya nyumba yetu ama hesabu ya nyumba yetu inakuwa imekamilika kwa staili hiyo mpaka kwenye hatua ya kupaua. Na kwenye hesabu ya boma pamoja na msingi pamoja na kujaza kifusi imechukua milioni 18,050,000. Milioni 18,050,000. Kwa hiyo hiyo ndo bajeti ya kutoka kwenye msingi mpaka kwenye kujaza kifusi mpaka kwenye boma imechukua milioni 18,050,000. Lakini pia ukija kwenye kupaua peke yake kwa paa ambalo nalionyesha hapo ni paa la kigae, limechukua thamani ya milioni 12,200,000. Kwa hiyo ukiwa na milioni 12 maana yake na laki mbili utakuwa umeweza kununua mbao pamoja na hizo bati, bado gharama za ufundi. Lakini pia ukiwa na milioni 18,050,000 utakuwa umeweza kununua matirio ya msingi mpaka kwenye boma. Ina maana unachofuata hapo ni gharama za ufundi. Na ukijumlisha vyote kwa vyote inakuja pesa taslim shilingi milioni 30,700,000. Milioni 30,700,000 ndio pesa ambayo ukiitumia ukiwa nayo unaweza kupata mahitaji ya material kwenye nyumba hii. Ina maana gharama itakayobakia hapo ni gharama za ufundi ambazo siwezi kuzisema kwa sababu ufundi ni swala la maelewano na makubaliano.
Kila fundi anakuwa na gharama zake kulingana na eneo, kulingana na umbali wa site na mambo. Kila fundi anaangalia vigezo vyake na ndivyo anaweza kukuchaji. Kwa mpaka hapo mimi nimemaliza. Ukihitaji ramani inapatikana, unaweza ukanicheki kwa simu namba hizo hapo za WhatsApp. Lakini pia kama utahitaji nikucholee ramani kulingana na proposal yako, pia inawezekana. Unaweza ukanicheki ukanipa proposal, ramani zinapatikana. Ukihitaji hii ambayo ipo, ukihitaji ukiwa na idea yako unaweza ukanipa nikakucholea ramani, vyovyote unavyotaka vile nyumba yako inakuwa. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.